Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amehimiza mashirikiano, umoja na mshikamano kati ya mamlaka za serikali na wananchi, hasa kila ambapo yanajiri maafa na majanga katika jamii ili kuwahi kupunguza athari zake.
Mnapopata maafa, mnapopata matokeo kama haya, inakuwa ni kipimo chenu cha umadhubuti wenu, cha mshikamano wenu, na hili limethibitisha hilo. Hii sura niliyoikuta hapa, basi mimi imenithibitishia kwamba katika hilo alhamdulillah bado tuko vizuri, kwamba tumekutana na mtihani huu, lakini sote tumeungana katika kukabili kwa pamoja.
Mheshimiwa Othman ameyahimiza hayo Novemba 30 wakati akiwafariji wananchi wa shehia ya Mgogoni, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambao walipatwa na athari za upepo mkali ulioathiri mali na makazi yao hivi karibuni. Aidha, Mheshimiwa Othman licha ya kukabidhi misaada zikiwemo fedha taslimu kwa takriban familia 28 za wahanga wa upepo huo, ameahidi kwamba atakuwa balozi wa kufikisha taarifa za tukio hilo ili kuhamasisha misaada zaidi ya hali na mali kwa ajili ya kusaidia waathirika kutoka kwa kila mwenye uwezo na aliye tayari kufanya hivyo.
Nimekuja, nimeona yale ambayo yamefanywa na viongozi wetu waliopo, nimeona nyinyi wenyewe, tumeonana, na niseme nitaendelea na mimi kuwa balozi wa kuambia wengine haya yaliyotokea hapa. Kila mwenye uwezo wa kusaidia aweze kusaidia, na huo ndio wajibu wetu kama viongozi.
Kwa upande wao, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Bi Harusi Saidi Suleiman na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbaruk Khatibu wameshukuru serikali pamoja na kuwapa pole wananchi wa Mgogoni.
Mheshimiwa, tukwambie tu kwamba sisi serikali ya mkoa tuko pamoja nawe na kazi hii ambayo unaifanya, sisi tumesema kwamba tuungane nawe ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha kwa 100% ili zoezi ambalo utalifanya.
Akitoa ufafanuzi wa taarifa za tukio hilo ambalo lilijiri mnamo Novemba 22 mwaka huu, mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar Bwana Makame Khatib Makame amesema hatua mbalimbali wamechukua katika kupunguza makali ya athari hizo.
Kufuatia athari hizo, hatua mbalimbali zilichukuliwa, lakini mojawapo ilikuwa ni kukabidhi baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi walioathirika. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, baadhi ya vifaa vilivyotolewa ilikuwa ni kukabidhi mabati 62 kwa wananchi walioathiriwa kutokana na nyumba zao kuporomoka ama kuezuka mapaa.
Viongozi mbalimbali wa serikali, jamii na siasa wamejumuika pamoja na Mheshimiwa Othman katika ziara yake kijijini hapo, wakiongozwa na mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa kichama wa Wete Pemba, ndugu Juma Khamis Ali. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.